Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Mtanzania mwenzangu, jana utakuwa na kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Pasi na shaka kuna ujumbe mzuri pia ambao uliupeleka kwa mwanamke yote, hususan mama yako na nini na nini, dada, ndugu na kadhalika, au sio? Na hii siku huwa inaadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi wa 3. Sasa katika serikali shughuli hii imekuwa pia ikiadhimishwa kwa namna tofauti tofauti. Lakini vyama vya siasa pia katika siku ya jana venye viliadhimisha vile vile kwa siku ya kwa namna tofauti siku hiyo muhimu. Kilichotokea ni kwamba kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alisema kwamba kamwe hataweza kuungana na serikali katika kusherehekea siku ya sikukuu ya wanawake kwa kuwa imeshindwa kuzuia vifo vya kina mama. Zitto analazimika kuyatoa maoni yake baada ya jeshi la polisi kuzuia maadhimisho ya siku ya wanawake ya chama cha ACT Wazalendo yaliyotakiwa kufanyika huko Mpanda. Polisi wanataka tuungane na serikali kukashaulia Mpanda. Serikali ambayo imeshindwa kuzuia vifo vya mama zetu, tunaungana nao vipi? Serikali ambayo kiongozi wake anatishia kupiga wanawake mashangazi, tunaungana nao kusherehekea siku ya wanawake? Hatutafanya hilo, Zitto anasema. Zitto ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini amelalamikia jeshi la polisi kutumika na vyama vya siasa, ambapo anasema kwamba mambo yao hayapaswi kufanyika kwenye nchi huru kama ya Tanzania. Sisi ACT Wazalendo tumezuiliwa huko Mpanda, Chadema wamezuiliwa huko Geita. Sijui lini polisi wa Tanzania wataacha kutumika kisiasa. Haya ni mambo ya hovyo na hayapaswi kutokea kwenye nchi huru. Kwa nini polisi iwapangie wanawake ACT Wazalendo namna ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani? Sisi ACT Wazalendo tulipanga kufanya mjadala kuhusu haki ya uzazi kwa wanawake kwa sababu vifo vya wanawake wajawazito vimeongezeka sana nchini tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani. Tulitaka kutoa mapendekezo ya suluhisho la hali hiyo ili tupunguze vifo vya wanawake wanapojifungua, anasema Zitto. Sasa Zitto bwana aliweka retweet moja ya taarifa ambayo iliwekwa na Sufiani Juma ambaye alisema polisi wamekataza ACT Wazalendo kuadhimisha siku ya wanawake Katavi, Chadema Geita, kisa eti haiwezekani wafanye wao wakati serikali nayo inaadhimisha, hivyo waungane na serikali. Tuna serikali ambayo haijiamini, inajishukushuku, inang'ang'aniza ipendwe. Okay. Zitto Kabwe alichuana kidogo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na waziri wa masuala ya afya na ustawi wa jamii Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo Zitto aliweka taarifa ambayo inasema siku ya wanawake duniani. Hata hivyo, leo mwaka 2019 idadi ya wanawake wanaofariki kwa uzazi imeongezeka mpaka 11,000 kwa mwaka. Kipaumbele cha serikali ya CCM kimekuwa ni kuongeza idadi ya wanawake wanaofariki kwa uzazi badala ya kupunguza. Hii ni aibu kubwa kwa taifa letu. Chiku. Siku ya wanawake duniani. Hata hivyo, leo mwaka 2019 idadi ya wanawake wanaofariki kwa uzazi imeongezeka mpaka kufikia mpaka 11,000 kwa mwaka. Kipaumbele cha serikali ya CCM kimekuwa ni kuongeza idadi ya wanawake wanaofariki kwa uzazi badala ya kupunguza. Hii aibu ni kupunguza, ndio hii aibu ni kubwa kwa taifa letu. Chiku. Sasa mwisho wa siku Waziri Ummy Mwalimu kama alivyosema ni waziri wa afya na waziri wa afya maendeleo ya jamii, akamjibu kaka yangu, kwa nini husemi ukweli kuwa takwimu hizi ni za mwaka 2015 2016 na kwamba survey nyingine itafanyika 2019 2020, ambapo sina shaka kabisa kuwa vifo vitokanavyo na uzazi vitakuwa vimepungua kwa zaidi ya 50%. Sema ukweli please. Waziri mwenye dhamana ya masuala ya afya ustawi wa jamii akamjibu kwamba kaka yangu, kwa nini useme ukweli kuwa takwimu hizi ni za mwaka 2015 2016 na kwamba survey nyingine itafanyika mwaka 2019 na 20, ambapo sina shaka kabisa kuwa vifo vitokanavyo na uzazi vitakuwa vimepungua kwa zaidi ya 50%. Sema ukweli please. Ushanielewa vizuri.
Zitto waziri akawa amemjibu namna hiyo, lakini Zitto pia kuna tweet nyingine aliongeza kwamba na nukuu hotuba ya mwenyekiti Chiku Abwao, mimi sijasema kitu, ninachokijua ni kuwa MMR imeongezeka sana katika miaka ya hivi karibuni tangu serikali ya awamu ya 5 ingia madarakani. Najua kuwa tulikuwa tumepiga hatua kubwa huko nyuma, dada, vifo havijaongezeka. Zitto akamjibu hapo, na nukuu hotuba ya mwenyekiti Chiku Abwao, mimi sijasema kitu, nachojua ni kuwa MMR imeongezeka sana katika miaka hivi karibuni tangu serikali ya awamu ya 5 ingia madarakani. Najua kuwa tulikuwa tumepiga hatua kubwa huko nyuma, dada, vifo havijaongezeka. Unaona bwana eh? Na kukaa na majibizano kati ya watu kadhaa, kati ya Zitto na wadau wengine wa mtandao. Kuna mtu mmoja anaitwa Depotro Denisi akasema, Mheshimiwa Waziri, juzi nilikutagi issue vyeti sasa kuhusu wamama wajawazito na hujajibu mpaka sasa. Nimekudimu, nina imani una uwezo mkubwa wa kujibu au kufafanua, kutafuta ufumbuzi ili kuokoa uzazi. Issue ni bima za afya kutolipia sindano za progesterone kwa wajawazito. Angalia ni ghali mno. Alafu huyu mwalimu akasema nimepokea na nitalifanyia kazi. Unaona bwana, akamjibu waziri, akamjibu. Alafu chini Depostro akamwambia asante sana, kazi njema. Alafu kukaa pia na mtu mwingine anaitwa Tumaini nani Kilimba asema dada, bila kusubiri survey itakayofanyika 2019 2020 unapata monthly report kupitia DHIS. Trend since 2015 inakwambia nini? Inakwambiaje? Waziri Mwalimu akamjibu, survey data ni vyema ijibiwe kwa survey data, but kwa mujibu wa DHIS2 na takwimu tunazokusanya kupitia RCH coordinator mikoa yote ni kuwa MMR zimepungua kwa kiasi kikubwa. Mfano mwaka 2018 jumla ya vifo vitokanavyo na uzazi ni chini ya 3000, but all in all tusubiri DHS mtupime. Unaona bwana, waziri huyo akamjibu namna hiyo kwamba survey data ni vyema ijibiwe kwa survey data, but kwa mujibu wa DHIS2 na takwimu tunazokusanya kupitia RCH coordinator mikoa yote ni kuwa MMR zimepungua kwa kiasi kikubwa. Mfano mwaka 2018 jumla ya vifo vitokanavyo na uzazi ni chini ya 3000, but all in all tusubiri DHS tupime. Jamani, kuna maneno mengine ya kidaktari yanatumika huko, kwa hiyo unaposikia mara DHIS ni maneno mengine ya kitaalamu zaidi. Unaona bwana. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Zitto Zuberi Kabwe amevimbiana na Waziri Ummy Mwalimu huko kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuhusiana na taarifa hiyo ambayo nimekuletea hapo. Unaweza ukaniambia nini maoni yako kuhusiana na hilo? Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.